Ongezeko la joto limechangia pakubwa majanga mbalimbali kote ulimwenguni. Mataifa yanaendelea kama vile bara la Afrika yamepata pigo kubwa kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Nchini Kenya, zaidi ya mifugo milioni 2.5 ilikufa kufuatia kiangazi kilichotajwa kuwa kibaya zaidi kwa muda wa miaka 40. Na kama wanavyosema kuwa mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Mwaka wa 2020, saa ya kukumbusha ulimwengu kuhusu muda unaosalia wa kuhakikisha kuwa viwango vya joto duniani havipiti nyusi 1.5 ilizinduliwa huko New York nchini Marekani. Saa hii ipo katika mataifa mbalimbali sasa.
$100. Moja ni $100. Yeah.
Tulifanikiwa kupata saa hiyo hapa jijini Nairobi, inaelezea masuala mbalimbali ambayo yanayokumbusha ulimwengu kuhusu kudhibiti viwango vya joto chini ya nyusi 1.5 ifikiapo mwaka 2030.
Climate Clock is a tool that combines arts, science, technology, and organizing grassroots organizations to take action. So what we mean by taking action is trying to act with regards to climate change.
Saa hii inaangazia umuhimu wa ulimwengu kuchukua hatua za kulinda mazingira, hasa kupunguza matumizi ya mafuta na bidhaa za petroli, madini ya makaa, uchafuzi wa mazingira kwa njia mbalimbali ambazo zinachangia uchafuzi wa hewa unaosababisha ongezeko la joto duniani.
We have several lifelines within the climate clock. We have gender parity, we have indigenous land, we have also customized messages like loss and damage. So within these lifelines, there are also the targets. We have indigenous protected land. That means globally we have 43.5 million kilometers square of indigenous land that needs to be protected by those indigenous people.
Kampeni ya saa hii inaendelea kushika kasi ulimwenguni kabla ya kongamano la 28 la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira mwaka huu.
In regard to this, we are going to have an event which is going to mark Climate Emergency Day on 22nd of July. So we're going to have a climate strike, a climate march that is going to start from Nyayo Stadium all the way to Jeevanjee. We just want to push and sensitize the public the importance of they should be responsible and also act to ensure that we are able, all of us, to provide the solution that we need for the sake of our planet.
Aidha, kwa njia moja au nyingine, kila mtu anaweza kuhusika katika kutunza mazingira na kudhibiti viwango vya ongezeko la joto duniani.
Other than depending on the policy makers, yes, to implement, they have the authority. But I as an individual, as a Kenyan citizen or a consumer of the products that maybe cause pollution, which step am I taking to ensure that climate is controlled or pollution is controlled?
Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira UNEP kuhusu viwango vya uchafuzi wa hewa ya mwaka 2022 inaelezea kuwa ili ulimwengu kuhakikisha unasalia na kiwango cha joto cha chini ya nyusi 1.5, lazima upunguzwe uchafuzi wa hewa kwa asilimia 45 kabla ya mwaka 2030. Imesalia miezi 4 kabla ya ulimwengu kukongamana katika kikao cha 28 maarufu COP28 huko Dubai, ambapo masuala ya kudhibiti viwango vya joto ulimwenguni yatajadiliwa.
With the usage of fossil fuels, we are on a trajectory to a future that is very catastrophic. We are on a trajectory to overpass 1.5 degrees, and you can see at 1.1 degrees global temperature rise, we are having extreme weather events. Our communities are suffering from droughts and floods. Now you can imagine if we are to surpass 1.5 degrees that science says is a safe space. That means we'll be having these events will become very frequent. It will be our everyday phenomenon to have droughts and floods and people losing lives and livelihoods.
Rais wa kongamano hilo 28 Sultan Al Jaber katika taarifa yake wiki hii alitaka ulimwengu kupunguza matumizi ya petroli na bidhaa za mafuta Na kukumbatia kawi ya kijani ili kupunguza uchafuzi wa hewa kwa gesi ya methane ifikiapo mwaka 2030.
Ali Jaber will be the president of the COP28, and based on the recent commitments that they have had, including tripling renewable energy targets globally, I think we might end up having a good results from COP28 in Dubai.
Kenya ina zaidi ya asilimia 80 ya kawi ya kijani na kiwango hicho kinatarajiwa kuendelea kupanda.
What we mean by taking action is trying to act with regards to climate change.
Mataifa mengi yamebandika saa hii nje ya majengo makubwa katika miji mbalimbali, kuwakumbusha wote kuwa kila mmoja anapaswa kuwajibika ili kupunguza ongezeko la joto duniani ambalo athari zake zitaathiri zaidi vizazi vijavyo. Wanasema kuwa wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Basi saa hii inatukumbusha kuwa wakati wa ulimwengu kuwajibika kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ni sasa. Dan Kaburu, K24, Nairobi.